Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utajutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Ndo mimi hapa kutokea USA. Leo tena niko na mama. Nadhani watu wengi wanapenda kumtazama, wanapenda kumsikiliza. Sasa leo tuna mada tofauti kabisa. Lakini kama mnakumbuka kuna interview nilifanya naye akasema kwamba yeye ni mkosoaji na sio adui wa Wabembe, bali ni mkosoaji, na watu wakikosa mkosoaji hawawezi kwenda vizuri. Sasa niko naye, kuna mada nataka tusikie maoni yake pia kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea katika jamii yetu ya Wabembe. Mama, habari ya saizi?
Salama za kwako?
Nzuri kabisa, namshukuru Mungu. Labda wewe na familia.
Na sisi tuko poa.
Asante sana. Naam, labda mimi nataka kuongea tu direct kwenye point kwa sababu na watu wana kiu kusikia hiki ambacho nataka kukuuliza. Wewe ni mtu ambaye uliamua kujiita kwamba wewe ni mkosoaji wa Wabembe. Kutokana na hilo kauli nikapata hii swali. Nataka uniambie wewe kama Mama Kristina, unapojiita mkosoaji wa Wabembe, kuna hiki ambacho Wabembe wamekifanya hadi makabila mengine wameanza kukiiga cha kuoa pesa nyingi, yani kutaka kuolewa pesa nyingi, yani mtoto wake akishakuwa binti mkubwa kumuoesha dola 30,000, 25, wengine wameenda mbali sana. Kwa hiyo nataka kusikia maoni yako pia kama Mama Kristina kuhusiana na hilo. Je, ni sahihi au vipi? Wewe kama mkosoaji una kitu gani cha kuongea?
Mimi kwangu kabisa, kwa hiyo sheria kwanza haiko sahihi. Kama ni sheria haiko sahihi.
Okay.
Ya, lakini kama kila mtu anajamulia aseme mimi kila, yani hatuna tena wa kutupangia. Kila mtu tu anaamua mie wangu naweza muowesha hivi, naweza muowesha hivi, labda tuseme hivyo, lakini kama ni sheria hiyo iko kinyume na sisi Wabembe.
Okay.
Ya kabisa iko kinyume kwa sababu hela zenye tunauzisha, zenye tunaowesha watoto wetu, tunakuwa kama vile tunauzisha watoto wetu. Ya, na ukiangalia sana hazilingani na watoto wetu.
Okay.
Ya. Ndio hivyo.
Sawa, unaposema kwamba tunawauzisha lakini pia hela ambayo tunawawesha wale watoto hazilingani, unataka kumaanisha nini? Sijaelewa hapo. Yaani hazilingani kivipi?
Ya, unajua sisi Wabembe tulikuwa na bei tofauti kwa watoto wanamke.
Okay.
Ya, tulikuwa mtoto mwanamke mwenye anasoma alikuwa juu zaidi kwa kuolewa, na mwenye asomi alikuwa chini. Kwa sababu ya nini? Tunasema ule mwenye anasoma si atarudisha ile hela kwa mme vile anapopata ile mshahara wake, si anazirudisha?
Ndio. Oh yeah.
Ya. Lakini sasa unakia kuta kwa leo tuko tunaoa walemavu wakubweteka bisheta, unamoa 30 lakini airudi. Ni wewe mwanaume tu unaendelea kuongeza nini gharama juu ya ile 30 yako. Unaona pale?
Ndio.
Ya. Ndio maana tunazungumzia seme tunawawesha watoto wetu hiyo hela lakini haiwastahili. Unaona?
Ndio.
Lakini kwa mtoto mwanamke mwenye anafanya kazi ni sawa, juu anarudisha ile hela. Unaelewa?
Ndio.
Kwa faida yao. Ya, lakini kwa wale wenye wanapata mkosi wa kuoa wenzake na Kristina bisheta vya chini, ni mkosi kweli.
Okay.
Ya, na ningesema mie kwa mawazo yangu ama kwa ushauri wangu, Wabembe wakae chini.
Ndio.
Tulikuwa tunapanga mtoto wa Kibembe ataolewa hela fulani, waturudishe kwa ile, tukuwe tunajua mtoto wa Mubembe huwa anaolewa ng'ombe ota, mbuzi ota, nguo ota.
Ndio.
Unaona?
Ndiyo.
Lakini leo hatuna mipangilio. Leo hatuna mpangilio. Unashangaa we mtoto wa kiume unaoa 30,000. Unaweka macho sasa uangalie benye utangulwa sasa. Bile benye mtoto wako atangulwa sasa. Hakuna kitu cha special hata hiki.
Hata kimoja.
Cha wajomba mtu, wakubwa mtu, wakaka mtu, mama mtu na baba mtu, kenye wako wanafanya kwa fie wao waende kubunyumba.
Okay.
Hamuna kitu hata hiki.
Hata kimoja.
Nyuma ni bimasipere vya kuvisco. Unaona?
Ndiyo.
Bimasipere vya kuvisco. Kwa sababu uingie ku Google, uandike Visco, nani Visco, utaona vile bimasipere vyote yako. $80. Bya mingi vya bei sana. Ni vya saa 70. Unaona?
Ndiyo.
Sasa jiulize. Hiyo hela, hiyo manguo yenye uko nanunulia mtoto wako ya $50, $80, ya 250 dolari.
Ndiyo.
Unafikisha nguo 100.
Mm.
Kwa sababu kule kuvisco kule kuna nguo kabisa spare original unapata mudesa 50.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sawa, kama ule mama anajitahidi, nitaenda nazimana mtoto wangu manguo desa 50 kwa manguo 100 ni hela ngapi?
Si ndio hapo sasa.
Utakuta ni 25,000.
Ndiyo.
Unaona?
Yeah.
Sasa wewe kijana umenioa
Aha.
30,000.
30,000 ndiyo.
Mimi nanunua vitu tena vya 25,000.
Yeah.
Tena unakuta mwizo nguo kwanza mko zimoja zenye azita mwene yaka ule fie wake. Sana mshoneshea.
Mm.
Yeye anashoneshea fie iko na maziwa ya hivi. Fie anafika kule kubunyumba maziwa inaenda ongezeka ya hivi. Ile nguo itamwingia?
Hapana. Hamna.
Yaani unakuta vyenye anafanya havina mkitu. Unaona? Kwa sababu Wabembe hawapendagi kukubali kitu. Walitaka waingie kwenye mila za wenzetu au Watusi, Wanyarwanda, Wanyamulenge.
Mm. Okay.
Ndio vile wanafanyaka. Wenzetu sasa wanafanyaka hai. Si unaona akinioa 30 mimi, atakamata $20 atapatia mtoto wake.
Mm.
Mama wewe ndio kaanze maisha. Unaona pale?
Ndiyo.
Vile vya manguo, masani, mtoto wake akishazala kule sasa.
Mm.
Si ndo sasa anakuja kupewa zile sani. Juu pale ndo ataanza nyumba ya, nani maisha yake sasa.
Ndiyo.
Lakini unakuta sisi Wabembe kuliko kukamata mwile $30,000, ukamate $20,000 upatie mtoto wako, wewe unataka umpatie bimanguo.
Mm.
Vile vinguo vinamsaidia nini? Vitaenda mlipia renti.
Hamna. Hamna.
Ile nguo itaenda kumfanyia nini? Mimi nishaona bengine banakamata na Biblia kabisa. Aseme zawadi yangu hii, unapatia mtoto wako Biblia yenyewe iko na msimu. Leo si tuko na Biblia msimu.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna mtu anahitaji nitume Biblia Kigoma ije tena.
Hamna.
Mbele ndio tulikuwa tunaomba, mniuzie Biblia, sina Biblia kwenda kanisani, lakini vyote biko msimu. Kuna mtu anaweza download tu pale tu. Biblia na inakuja. Biblia Anglais inakuja, Biblia Francais inakuja, Biblia Swahili na Biblia ya Kibembe ndo tuyaona tu.
Yeah.
Unaona? Lakini Biblia zote wengie tu Google tu. Bom download Biblia pale utapata. Kwa nini unaenda kununulia mtoto wako zawadi aseme ndo Biblia ndo ataanza nao maisha? Ile Biblia ndo ataanza nao maisha kweli?
Hamna.
Kuna vitu vyenye wandugu zangu tuko tunafanya tukimwambia ni michezo, mnatuambia kama ni kitu kingine.
Mm.
Si unaona kama mimi Mama Kristina, mimi ni Mubembe lakini batoto wangu ni zana Bafuliru.
Okay.
Na ni za batoto hapa.
Wawili.
Bakike ni hapa.
Wawili.
Bawili tu. Nilibahatika mmoja ameenda na mzungu. Unaona?
Ndiyo.
Lakini aka kengine kenye nakaweka kumwili aka. Siku kataniambia mama nimepata mchumba.
Ndiyo.
Na mkwe wangu akaniambia mama niko na $10,000 ya kukuoa, niko tayari kuzipokea.
Okay.
Unaona?
Ndiyo.
Lakini mwile $10,000 ya mkwe wangu niko na $2,000 ndo yangu mimi Kristina. Lakini $8,000 ni yabo na mke wake banze maisha.
Wow.
Unaona pale?
Ndiyo, ndiyo.
Njo pale nawasaidia wao.
Mhm.
Unaona pale? Na ndo maana unakuta watu wengi wanakosa baraka kwenye wakwe zao.
Mm.
Unakuta sasa ukitaka enda angalia mtoto wako, anakuangalia mdirisha na hizi nyumba za huko.
Si unajua siri ya dirisha tu. Kinakuya kile kimere kabisa. Kinakuya tena kwa sababu ya nini? We peke kwanza akujua kuandaa wale watoto. Unaona? Yeah. Na wa vijana wengi mshatulilia sana Mama Kristina. Jamani hatuna watetezi, jamani mbona bei imepanda, mbona hivi na hivi. Usihangaike na kuoa mtoto wa Mubembe hela. Mubembe anaolewa munjia tatu, ukishindwa na mahali bombola. Ukishindwa na kubombola tale tale. Hiyo yote ni kuoa ya Mubembe. Mubembe anaoa hizo njia tatu. Kwa nini ufe bushimbe bure? Kwa nini wende unakamatiwa unabaka watoto huko? Eh? Tale tale msange ngike wa kampuni tale we mla kampuni michafu byose mmeomboka. Uelewa? Eh? Hii yote ni kuoa kwa Wabembe. Mubembe anarendezaka, Mubembe anawaka etale na Mubembe anawaka ya kawaida. Unaona? Kwa hiyo msilielie mali na pande na panda na njia zote za Wabembe zikwamo. Penye banapata shida ni watoto wa 2000. Amujue mila na desturi za Mubembe. Unaona? Na pale wakubwa wenu hawataki kuambia ukweli wa gisi mila yetu inakuwaka. Hiyo inaleta shida pia. Ni lazima tuwe na masomo za kufunza watoto mila zetu na desturi zetu.
Ndiyo.
Yeah. Na ule mwenye anataka kujua, mkuwe mna like, mkuwe mna comment kwa TV. Niwapatie mila na desturi za Mbembe ni kitu gani? Unaweza kufa bushimbe wewe mtoto wa Mubembe na bafie bapo. Mrendeze, mkuwe mnabarendeza. Ukiona ba mamake wanapandisha bei, we rendeza. Ama mbula ke chiemi bwa, basi. Hiyo yote ni mila yetu. Hautastakiwa. Hata kustaki umwambie hiyo ni mila yetu sisi Wabembe. Bazungu hapa Marekani banapendaga ubambie kitu kenye kiko mu mila yenu. Unaona? Kimwambia no, hiyo ni mila yetu. Bwana, hata utafungwa na huwezi fungwa. Anajua ni mila yenu. Jua atauliza Wabembe batatu banne, batutakubali. Sema ndio hiyo ni mila yetu sisi. Hatujaua, hakuna kuua hapo. Unaona? Yeah. Kwa hiyo wa vijana msikuwe mnalialia mali iko mingi na muko bado na njia zingine tatu za kuwasaidia. Ukikosa mali bebesha mimba. Ukishindwa na mimba rendeza. Ukishindwa kurendeza tafuta wa vijana wenzako bakusaidie kutale etale beba munyumba. Hiyo yote Mubembe anaolewa hivyo, bababu yetu waliolewa hivyo.
Okay.
Yeah. Na kuko kengine kaneno bwana mtangazaji, nitakurudisha kwanza nyuma. Nasikia kuna mama moja alisema, we Kristina, kwa nini unaongea wanaume bakuwe na banamuke bengi? Mbona sijue Sulemani, sijue alifanya aje? Ulikutana hiyo comment? Ulikutana na mama? Naona anajirusha ku TikTok iko anasema hivi.
Sijamuona kwa hawajanitumia hiyo link.
Oh. Nikutana na mama anasema hivyo, anasema kuhusu kisi niliongelea wanaume kuwa na uhuru wa kuoa zaidi ya mwanamke, ya wanawake wawili. Nakuta mama anasema hivyo, aseme pana unaongea vibaya. Kwa kweli ile ni kweli, sijaongea vibaya, na nataka nilirudilie tena kwenye vijana wetu ambao mnatusumbua. Jamani, bei inakuwa mingi, bei inakuwa mingi. Kwani unasumbua kama huyo moyo anapanda bei? Kwani usiende kwa nyumba pili naye? Uangalie kama kule ndo kunaweza kuwa kuna regea bombola zako ukali. Haina kosa, nabambia hiyo haina kosa. Unaona? Kwa sababu leo wewe ukikuja tala leo, angalia ukoo wako ulitokea wapi. Lakini ni mtoto wa tatu kwa babu yake kule, wa nyumba ya tatu, wa nyumba ya nne. Huyo sasa amezaliwa kwenye ukoni. Ukiangalia hata historia ya Yesu alitokea wapi? Kwenye nyumba ya ukoni hiyo hiyo. Unaona, ukiangalia Yesu, angalia papa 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 kwenye nyumba ya ukoni huko ndo kwenye alitokea. Unaona? Yese kamvaa huyu, Rahabu kafanya vile, bakewa hivi, bikapayana hivi, mpaka Yesu akakuja kufika huko. Unaona?
Ndiyo.
Ba Ibrahimu hivyo hivyo. Nani mtume mwenye kukuwa na wanaume na wanawake wengi? Nani?
Ndio hapo sasa.
Na ile yote ilikuwa na madhara yake yangu. Nataka niongelee vijana wetu hivi. Nyinyi vijana ambao mnalia bei inapanda sana. Bwana, bado ngana fursa kama mbili wala tatu.
Tumia hizo njia, rendeza. Cha pili kenye nataka niwaambie nye vijana wetu, msikuwe watu wa kupenda mwanamke kwa sababu ni mtoto wa Mama Kristina. Hapana. Siku hizi amuowi kwa sababu unapenda yule mwanamke. Unataka uowe mtoto wa Mama Kristina juu unamjua Mama Kristina, eh?
Ndiyo.
Ah, no kondela na Mama Kristina kabisa. Hii ni mpaka nikondela Mama Kristina munishi kondele mlia kabisa. Eh? Kwa sababu unanijua ni umaarufu wangu. Unataka wewe, nitawewe mule mwa pastor mie. Nitawewe mule mwa mwalimu wa mitie mimi. Eh?
Ndiyo.
Nitawewe mule mwa profe mie. Nitawe achana na hilo. Ndio maana unaenda kuta na bei yote utambiliwa uko nataka utoe.
Utoe.
Unaona, na uwezo hauna nao. Cha pili, oa mwanamke mwenye unajua atakuja kukusaidia kimaisha. Unaona? Kuna watu wanauliza mtoto mwanamke akiolewa, hela alikuwa nayo mubenki, atachia mama yake, ataenda nayo kunyumba. Ni ya mamake. Eh?
Ndo hapo sasa.
Kama kipindi tunasema watoto wanaenda anza maisha. Ile mali yake alikuwa nayo sasa ibakie huko inafanya nini?
Ndani yake.
Na ni yake na anaenda anza maisha yake. Eh?
Ndo hapo sasa.
Mtoto mwanamke, kama ulikuwa unatumika kabla haujaolewa, chochote ulikuwa nacho ni cha kwako. Ukijisikia uache, unagawa kidogo kidogo, hapana mingi. Aseme ah, kakado aka kakangu tuliishi na wewe vizuri, kakado aka unaweza acha, lakini ile ni maisha yako wewe. Usiache kitu chako nyuma, hata hiki
Kimoja.
hata kimoja. Na wanapasha kukupatia wewe, ni wazazi wako wanapasha kubariki, wasikubariki kwenye mdomo tu. Unaona, wanapasha wabariki na uzao wako wote. Eh? Ndoa inatuambia hivi, kipindi ndoa inapobarikiwa na gala yenu ijae, si ndio Biblia inasema? Na gala yenu ijae, ile depo yenu ile, yani na benki yako ijae. Sasa wewe unaanza kuacha vyako nyuma, sema usiende na gari yako yenye ulinunua huko kwenu. Unaachia sasa nani huko? Mke wa kakako.
Sito hapo sasa.
Unaachia mwenzako mwanamke mwenye atakiwa olewa mwenu naye. Yeye naye akuwe na yake. Mimi naruhusu mtoto mwanamke, ukikuwa na gari yako, ukikuwa na begi yako ya manguo, ukikuwa na hela yako mkonte, ile ni yako ya kwenda kuanza maisha na batoto yako na mume wako. Kwa sababu ile ndo maisha yako. Unaenda kuforme foyer yako. Unaona? Hauwezi kuacha cha kwako nyuma kisa unaenda kwa bwana. Unaenda kuwa msaidizi. Kama bwana naye kule unamkuta iko na $50. Eh? Na wewe unaenda na $50,000. Si mnakuwa na $100,000. Mtashindwaje kupiga mahesabu tununue nyumba?
Ndo hapo.
Eh?
Haita shida.
Mtashindwaje kusema tuanze na sie bosolo kwa kuuza manguo ya kuvisco? Eh? Na ndagaa wa Kigoma na vingine na Madila.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo kitu kinaweza shauri mimi kwa upande wangu, bwana mtangazaji, Wabembe wakae chini watupatie neno moja. Yaani watupangie bei moja. Tusimamie mu bei moja. Sababu tuko tunakaa kila siku asubuhi Kentucky wenzetu basha kwa mu 20. Unaona? Oregon shetu tungali mu 19. Eh? Idaho sisi tuko mu 35. Yaani atujue kama ni commerce sasa kwa watoto yetu atujue. Na cha pili, mtoto wako akitaka enda kunyumba, usimwangole bimauti poti na bimbikwembe ya kuvisco. Muache, mko mnapatia watoto wenu pesa banzishe nazo maisha. Pana vile bako wanajibeba, bako wanajita, unakuta mtu ana bimauti poti. Eh? Bakiweka jini nani nani aimbe. Mkubwa mtu akuje. Anakuja anajileta na taarabu, unadhania yuko na mstaarabu kabisa. Eh? Hata sina nini. Siombi kwa mtu. Benye analeta dada mtu binguo. Eh?
Hatari sana.
Bakiwekea mama mtu sasa. Si mama mtu sasa. Si mie mama fulani unataka enda mie Kristina. Ase mtoto wangu anaolewa. Eh? Weka jina, weka wimbo. Mama ni mama, mama yangu ni mama, mama yangu ni mama. Kenya nabeba mashine ya kufula. Ulisikia nyumba za bazungu zinakosa mashine ya kufula? Eh? Na hata hiyo nyumba inakosa mashine, huku nje hakuna za public.
Zipo.
Eh?
Unakuta mtu anajibebesha na kibiblia. Eh? Unaenda patia mtoto wako Biblia? Kweli benye mama akili zingine zinafanya kweli? Eh? Unaenda unajipeleka na mabegi 5 za nguo. Kweli ili huyu mtoto hizi nguo zimsaidie nini? Akizala huyu mtoto wako atabakia ni ile ile mwili tu. Siku ana change. Kwenye we mama yako li change, yeye hawezi change. Eh? Kwanza uangalie vyote vya mke ba bibembe. Ni vitumbu mwe. Abavalake kanzu kama mama Kristina hivi ubaone hivi. Bako hivi. Ni mabubu. Bakivaa de panye sasa. Ndio unakuta matako ingine inapandana juu ya ingine, tumbo huku hivi. Tena bikambilia biteze kule mbele abijisikia yake hata ibu Mungu ngola hii ina. Unakuta watu vinakuwa eh? Muache hivyo, mkuwe mnaangula watoto yenu pesa. Ukiona mtoto wako anolewe hiyo 30 hiyo, wewe nenda pale 20,000 patia mtoto wako. Arudie nayo kwake. Aenda aanze maisha yake. 10,000 kula wewe na wajomba zake. Unaona? Juu kichukua 1,000 juu ya wajomba zake. Hayakuwa mubaya. Ile 9,000 unakula wewe. Unaona pale? Lakini msikuwe na zile desturi za kuangola watoto yenu bikwembe. Mwachie bajerani. Bale bajerani bale. Bana Portland bana Oregon. Si batampelekea navyo. Lakini we mama mtu upeleke bikwembe mabegi 5 amusikia aibu. Unabeba mauti poti na bya nyakebo wa mtu. Beko bana bebe. Eh? Mulibisikiaka wapi? Na yele mienda moma satu mulibisikiaka wapi? Na yele tu na yele apewe manguo 30. Sasa mie sasa mwenye mtoto wangu sasa napewa nini?
Ndio hapo sasa.
Eh? Mie msongani wangu. Si niko na mtoto wa kiume hapa. Ule mtoto wangu mie akioa mama yake ya ule fie. Eh? Asipewe kitu. Mimi Kristina msongani wangu aniletee nguo 30. Mimi siwezi kuzibe. Kwanza ni kosa la jinai. Abikwake hata mkibembe. Na yelike bo mwenda onga. Msai wa mali. Na ile tukibocha ni bosa Kenya oli mtema sasa. Mwela mienda ya wake mwale achi. Muko sakibo mwenda onga? Aebwe. Ni bosa kimtemo nyama. Sio byake tena. Imwenda wana yele msai wa mali. Lakini lolo losuku na yele ale mwebwa na mauti poti, amwebwa na mabegi minyata namo, amwebwa na makalesu miwata, amwebwa na masheni miochi, amwebwa kweli. Beno babembe mule oto chinganyinya bibyo muyane yasi mukyobole misomo dumbaka mule mu andoko shie bembe mushile mele muna grupe mangacha babembe, lakini tamu tumi ele echo achi mutumi ele echo chicho grupe chenu cha babembe achi mukyobole bana baba bembe nibo bino tole muuya ole bakali mushika mwachinganyinya bana mwana wa machiwembe tikyokonjo efumo masatu tikyokonjo bobe chile manga welewa mwana wa machiwe bembe kabisa pashu ikonjo elufi omi na chibele.
Okay.
Lumbaki omi le la baseki cha chingi chibele chibaluma nyoka iye to alali yeto kawaida momona nono suku mpaka bale bala ataba emutaki konjo efu chibele e banka okono bolaya bwana ntole bolaya iyo mupanga baibala ole mwelewa. Kwa hiyo byosi bitu tabile bitu byangene na uwana ushauri eli nibo babembe bi ane yase bashike bakyobolela bana misomo kabla tatu na chimina mpaka tatu shibeyo ya na itu inatulusha tata na tachi ule bana bakyobolele bana misomo bile mbembe kimani nafasi yemu mwana wa mbembe kyokonjo binu tatena ng'ombe chinachi twimani na ng'ombe chinachi tatena tumango konda chitano twimani na chitano na mbembe wosa amanye nole Bukavu nole ule na msomi hapa shola mtoba tumanye msomi ale mtoba na washasoma ale bi bicho babembe tukiwa na mwana machi wasoma na washasoma bikiwa na bei tofauti welewa. Lakini bino na yashasoma na yasoma ne chafu na byana buchafu afu ni ano bolai byana buchafu osanga mu bwata na chichomeka hapo ubona ona swake tuona swake o bana ba mu ocho atikanja engo ya mulalo yi mwana mu ocho pika deki mnyumba tochele suku bene lwa shifula tapi ya mwabu nyumba ifula ngana tapi na mashini ifula tapi otikitokele na dolari kanalenga momona mashini ifula bino bite otikitokele ni kanalenga. Lakini musanga ukimwana tiki fula hata ete Ete yabu tikifula e. Lakini nyacha mutaka bo mama satu nusi. Sasa ocho ochifula ete iyo fula kuvreli ya ingo. Ofula ndala o sandala na ingo. Beno ba wombaka beno. Mutango mango bombola mbele yikondo atango bombola. Ini narusu benu le ane besi bitu bya marusi kase kase le bi mukasi. Yani byose mukange kabisa mukange mwanji bombola. Iwa ushauri bwana mtangazaji. Na shauri bana ba mlume mule ikonda franka cash mumango bombola washikonde angoshile na kemnyumba. Iwa ushauri huyo.
Sawa sawa. Umeeleza kwa urefu kabisa na mtazamaji ameelewa. Lakini hapo naye atakuwa na maswali sasa. Sasa Mama Kristina anasema hivyo. Maswali yatakuwa mawili tuseme. Mbona pale kulisema eti mahali ikuwe 30,000. Isikuwe 30,000 watu arendeze. Mbona batasema mbona wewe fi yako aliolewaka kama dola 30,000 na mzungu? Mbona wewe ulifanyaga hivyo? La pili ukasema sijui bako na rendeza, mbona garso wako aliunga harusi? Kwa nini unaambia watu bafanye vitu kama hivyo na wewe bako walifanya vitu vya unapinga? Unaweza kuongea nini kuhusu hilo?
Mimi hapo nitaongelea kwanza, tuanze moja moja. Yeah. Nitaongelea kwanza kuhusu fie wangu. Fie wangu yani mubembe yoyote mwenye anaweza cheza ile game anaweza changanyikiwa.
Okay.
Yeah, kwa sababu fie wangu akupangiwa niolewe fulani. Lakini mwenye alimuoa ndo alipanga nitaoa hivi. Unaona pale?
Okay.
Yeah. Sababu aliomba kwanza. Munaoaga, munafanyaga aje? Juu unazua anaolewa na mzungu. Na bazungu abajue byabo bya kuoa. Sisi tukamwambia pana, kwa mila yetu tunafanya hivi. Na kwa mila yetu sisi tunaomba hela hivi. Kweli tuliomba hela ya chini sana. Lakini yeye alikataa. Unaona? Yeye alikataa. Kama siwezi kuoa hizo mali, nitaoa kiasi changu fulani hiki. Ile yenye tuliona ile 32 sio yenye alio, sio yenye nilipewa mimi Kristina. Hapana, nilipewa zaidi ya pale mara tatu. Unaona? Yeah. Niseme hiyo ni kweli. Lakini singekataa na yeye mwenye alipenda yeye ndo alipenda iwe vile. Na wewe kijana, na wewe ukipenda sasa, wewe ukipenda sema a kwa thamani ya mke wangu mimi nataka nitafanya hiki kwa mamangu mkwe. Haujakatazwa. Lakini tunakatalia kile kisikue kwa watu wote. Unaona? Ndio tunakatalia sisi. Yeah. Cha pili, mtoto wangu wa kiume ni Mfuliru, sio Mubembe. Wabembe wana mila zao na desturi zao, na hapa tunaongelea mila za Wabembe.
Bembe.
Yeah, kwa hiyo binakuwa shida kuchanganya. Labda sisi tulirizika na tuliendana sahihi na mila yetu sisi. Yeah, ya Bafuliru. Unaona? Kwa sababu kwetu hakuyakuwa malalamiko. Wafuliru mnapandisha bei, mnashusha bei. Tuko sawa sawa kabisa. Lakini huku kwenu ndo kuko malalamiko. Na ndo kwenye tunaongelea huko. Yeah.
Okay, ulisema kuna mama hapo, nimeelewa. Na kurudisha nyuma pia kama ulivyonirudisha nyuma. Ule mama aliyezungumza pale. Unajua nilipata malalamiko mengi ya mama wa Kibembe, wa dada. Wakasema kwamba tunajua Mama Kristina labda hakuna mwanaume au aliwahi kuwa na mwanaume tuseme. Unaposema kwamba ni sahihi wanaume wawe na wanawake wengi. Je, kama uko na mume tuseme, unakuwa na mruhusu awe na wanawake wengine? Au kama uliwahi kuwa na mume ulikuwa na mruhusu awe na wanawake wengine, ulikuwa unavumilia hiyo hali au vipi?
Mimi niko na mwanaume.
Uko na mume?
Niko na mume kabisa tena bwana. Sipenda kumuonyesha hapa, nikimuonyesha hapa. Si wapi naye ngo.
Mbona sasa kwako inakuwa tofauti? Mbona huyu mama huyu? Mama ni wa
Sababu bwanangu Aisha eneza ile mikakati ya mwanaume anapaswa afanye.
Ndio.
Unaona ya. Kwa kweli siwezi kukuambia kama niko mimi Mama Kristina tu, hapana.
Okay.
Labda kwa Oregon ama kwa Marekani naweza kuwa mie peke. Lakini labda Kongo kuko wawili.
Unaona? Ya, labda state ingine kuko mwingine. Yaani mme wangu aishaeneza ile hatua ya kuitwa mwanaume wa kuenea. Aishaeneza hayo. Ya. Lakini sitaki kumuonyesha kwa sababu unajua walimwengu. Asije akapitilize sasa huko ya. Lakini ile hatua aishaeneza tu. Na tuko sawa, tuko sawa. Hatuna shida. Ya.
Hapo sasa watasema huyu mama anatuchezea mchezo ni. Anataka sisi tu wanaume zetu tu waende waone wanawake wengi, ila wakati anamficha. Eh?
Hapana, simfiche. Ningekuwa vile, ningekuwa mnafiki kusema seme Kristina, wewe unaingiza wenzako hivyo na wako wewe haiko hivyo. Lakini nawaambia kweli, serious ya maisha yangu, siku mie peke kwa mume wangu, hapana.
Okay.
Unaona ya tuko zaidi ya wawili.
Okay.
Unaona, yani mume wangu alishaeneza ile, na kilichonifanya ni mruhusu afanye hivyo kwa sababu ya nini? Sikupenda bwana wangu kufanya zambi.
Oh.
Unaelewa pale?
Okay.
Kuna wanaume wanafanya zambi, kuna maaskofu wanafanya zambi, kuna wasirtanda wanafanya zambi, kuna mapasta wanafanya zambi.
Okay. Oh.
Unaelewa? Kuna mtu yuko pasta iko anasimama mbele ya wafuasi wake tena anawakula. Unaona pale? Eh? Kwa macho yenu nyinyi aowe, kwa Mungu eh?
Ni dhambi ya shetani.
Na anaoa na Mungu anamsabilia anaoa tu.
Yeah.
Unaona pale? Sasa kuliko kuendelea ile mruhusu. Unaelewa pale? Kuna mashehe leo wanafanya hivyo.
Okay.
Unaona kule? Yeah. Na kuliko kusema bwana wako endelee hivyo, bora mruhusu. Eh bwana, chukua basi kaa naye, haina dhambi. Unaona?
Ndio.
Yeah. Wanafanya mapasta wetu wanafanya sana. Maaskofu wanafanya, masirtanda wanafanya. Na mwenye atakatala, asikatale kenya yaingia amo. Labda sie bengine tulishaingia amo tukaviona.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Tulishaingia amo. Tunaweza bataia fulani tunajua. Unaona pale?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tunaweza waambia seme mtu kuruhusu bwana yake kuliko kufanya uzinzi aoe haijakuwa jambo la mubaya. Unaona? Sababu hakuna kenye kinafunga kinadhibiti mwili na roho bwana. Unaona? We mwanamke wewe hauwezi funga mwanaume wako. Mwanaume afungwa hata kwa neno la Mungu kufanya uzinzi. Wewe kwa sababu ulipata shela siku moja pastor akabarikia, sasa utamuweza? Na neno la Mungu lingali na mshinda. Tishio za Mungu za kupata moto wa jehanamu na mshinda, shela yako inamfanyia nini? Kikanzu keupe cha dola 3 kinamfanyia nini? Eh?
Ndio.
Sibiko vinauzikana dola 3 hapo. Bibi shela sibiko humu. Eh?
Yeah.
Bingine unaangalia kumtandao kuna nunua dola 16.
Yeah.
Eh? Ndio bitamtishia siende. Pete hii tu hii lupete hii. Hata mimi ninunua lupete, tulifunga pingu, kuna pingu hapa. Ulimfunga kraka. Achane na hiyo mambo ya, achane na hiyo. Hakuna kenye kinaweza zuia mwanaume hapo, hapana. Mwanaume anazuiliwa na umri.
Okay.
Kufanya ukoni ama uzinzi, mwanaume yoyote anazuiliwa na umri.
Oh.
Mwanaume anaanzaka miaka 45 kwa miaka 50. Pale unakuta kwa sababu nguvu zinaanza mwishia. Hapo sasa ndo unaona anaanza kamilika. Kwanza sie banamuke tungekuwa batu ambao tuko na akili. Ukitaka sema niolewe na mwanaume wangu mwenye hawezi fanya ukoni, tafuta mtu mzima.
Okay.
Unaona? Lakini uchanganyikiwa sema na mwanaume wa 45, mwanaume wa 40, 30, 35 kushusha. Asema anabakia na wewe moya. Aseme ni mie tu.
Eh.
Mwanaume wa miaka 45 mpaka miaka 18. Aseme niko naye tu kwa sababu unavala kakikomo hapa. Eh? Haviwezekani mwenzangu. Haviwezekani, acha. Ukitaka kumjua ni bwana wako awe peke, acha aanze miaka 50. 55, 60 pale sasa ishaona kila kitu ni ubatiri. Anaanza ona sasa kila kitu ni ubatiri, ni ubatiri. Hapo sasa unaweza muombea, unasema kweli naishi mimi mwenyewe. Lakini angana nguvu zake zote Mungu alimpa nazo. Hauwezi baki wewe mwenyewe. Hata ufanyaye.
Hauko we mwenyewe. Kubali kama mimi mwenzako Kristina, mimi nilimweka uhuru. Akienda Bukavu iko na wake, akienda Rwanda iko na wake, akienda huko iko na wake. Unaona pale? Yeah. Kwa hiyo wakunipiganisha kwa hilo wapiganishe, lakini roho zenu ziko shahidi. Babwana yenu hata waweke ndani kama wangu. Eh bwana. Bako na mitaani tu. Eh? Wana kijiji si wako huko. Mtatudanganya nini? Msitudanganye. Yeah.
Sawa sawa, Mama Kristina, umeongea mengi. Nikupe neno la mwisho kwa watazamaji basi mamangu.
Watazamaji wangu, sitachoka kuwaambia nawapenda. Kwa kweli nawapenda sana. Nawapenda sana, nawapenda sana kushinda. Sijui niwaambiaje, nawapenda tu. Na cha pili nawaombea sana kwa Mungu. Na msisahau nyinyi ndo mnatuma sisi tu hapa. Gonga pale kwenye kengele pale. Eh? Itakuwa ya mzuri sana. Ukiwa wa kwanza pale, utakuwa unaona kila kitu kwa sababu iko bingi. Na share, comment, like, hiyo yote inatufanya tuendelee kujua mengine. Lakini ukinyamanza tu unaniua ndugu yangu, na mimi nakupenda. Na support yako ndo inatuma sisi tu hapa. Yeah, nawapenda sana.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kutokea Marekani, Oregon. Nimepiga mastori ya Mama Kristina na umeenjoy. Subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.